Tusiwasahau wale ambao kwamba hasa tulikuwa nao Ramadhani ya mwaka jana, haswa siku za hizi weekend, manake kuna watu miskini hawapati nafasi ya kuhudhuria madarasa ila Jumamosi na Jumapili, lakini watamani wawe nafasi ya siku zote, lakini ni hayo miskini waajiriwa. Na kuna watu wana nafasi hawaitumii. Subhanallah, Mungu ni Mungu bwana. Huyu umempa nafasi haitumii, huyu hakumpa nafasi haitamani, huyu akawa atapata thawabu naye hako darasani, na huyu akaikosesha thawabu na aweza kwenda darasani. Kuna wengine tulikuwa nao, Mwenyezi Mungu amewakhtari, Mwenyezi Mungu awarahamu, awafikishie, awatakabalie mema yao, na kila alofiliwa na wake Mwenyezi Mungu amrahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Tuko katika kuelezea aina au namna au sampuli za dhulma. Tumeeleza kwamba dhulma ina vigawanyo vingi sana, lakini dhulma kubwa ni shirki. Na tukasema shirki ni kumtegemea Mwenyezi Mungu na asiyemkuwa Mwenyezi Mungu kama umtegemeavyo Mwenyezi Mungu. Na yoyote atakayemtegemea yoyote, atakayetegemea Mwenyezi Mungu kupitia kwa yoyote, hajamtegemea hoyo yoyote. Kuna tofauti. Kuna mimi kukutegemea wewe na kuna mimi kukutegemea wewe kwa kupitia huyo. Bado huwa mmemtegemea nani? Sikizeni Kiswahili. Mimi nakutegemea wewe, mimi direct nakutegemea wewe, sawa? Mwingine yuwakutegemea wewe lakini kupitia kwangu, yuwapitia kwangu mimi, lakini mategemezi yake yako kwa nani? Ajua kwamba mimi siwezi kumpa kazi, aweza kumpa kazi, lakini ajua yeye kumfikia huyu ni tabu mpaka apitie kwangu. Sasa mimi na yule tofauti ni nini? Sote mwishowe tupitia kwa nani? Kwake yeye. Tumefahamu? Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili. Mimi nikitaka kupitia kwa huyu direct nenda, sipitii kwa mwingine. Lakini wewe waona ndiye rahisi kuweza kumpata huyu upitie kwa nani? Je, wewe wanitegemea mimi kama mimi au wanitegemea mimi kwa wamtegemea yule kupitia kwangu mimi? Ategemeao ni yule yule, lakini kupitia sasa kwangu mimi ni transit. Ni kama ile ndege wewe inaruka na Emirates, wenda wa Dubai, na mimi naruka na Ethiopia, wenda wapi Dubai? Mbona enda Ethiopia? Sasa Ethiopia, mimi ndo Dubai. Ethiopia ni nini? Transit tu. Hii transit ndio iwasumbua watu sasa. Wakasema shirki, shirki, na ni transit tu. Lengo ni kwenda wa? Hii ni transit tu. Hii sijui mmenifahamu hapa lugha ya Kiswahili hapa. Hii ndio iwasumbua watu hapa. Sema shirki bwana. Ya nini? Hakuna ya nini. Ni wewe kutofahamu nususi. Ala kulli hali, tusiingie sana hapa, tutakuja kuiwekea mada yake. Katika aina za shirki, unajua katika aina za dhulma, dhulma jamanini, wallahi ni aina nyingi na nyingi tunazo sisi maskini, haswa sisi maskini. Watu wana dhulma ina matajiri tu. Sisi maskini. Leo sikiliza ninavyokuchambulia hapa. Wengi hapa tukiwa wa kweli, basi tutasema tunataka toba ya nguvu, tunataka tukafe Maka. Maana kuna watu itikadi yao kwambia ule amekufa Maka moya kwa moya. Kuna kina Abu Jahali pia walikufa huko. Lengo si utakufa wapi, lengo ni utakufa kwa hali gani. Kufa hata Jerusalem, lakini ukifa wewe ni muwahid kisawa sawa, isikudhuru umekufa wapi. Lakini kuwa na hamu usife na hali mbaya. Katika aina za dhulma ni kula mali ya mayatima. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amesema, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara. Na subhanallah, wewe umekula podini, umekula kastadi, sijui umekula, lakini Mungu akwambia si podini ulayo, Wewe wala nara. Na madamu hula moto, basi utakwenda kuingia motoni, wasayaslauna sa'ira. Na jamanini, hii mioto usione imepewa jina Jahannam, Saira, sijui Hatam, Sakar. Haya maina kila moja lina maana ambayo yatabikiana na yale madhambi. Subhanallah. Angalia huyu anayekula mali ya mayatima hakuambiwa ataingia moto wa Jahannam. Kwa sababu ule moto wa Jahannam, si leo kuna moto wa kupikia chai? Moto wa kupikia chai ni moto wa kudaua dhahabu. Ni mwenyewe kwamba ile dhahabu hudauliwa kwa nini? Kwa moto. Na kile chuma pia hudauliwa kwa nini? Kwa moto. Kuna moto wa kupikia, wa kuchemshia maziwa, kuna moto wa kupikia sijui pilau, kuna moto wa kupikia bofulo, kuna moto. Kila wale wapishi wajua chakula hichi chataka moto kiasi. Sasa na Mwenyezi Mungu naye pia atuambia kila dhambi ina moto wake. Huyo anayekula mali ya mayatima ataka sair, moto wa kuroroma ule. Sair ni ule moto wa kuroroma ule. Sasa zingine utaona moto wa waka tu, lakini zingine moto hata ukiukaribia mara wewe mwenyewe warudi nyuma, manake wakutaka tu ule. Mwambia mroromo, sisi huita mroromo. Kwa nini? Kwa sababu kawaida lao mali ya mayatima huwa na yeye huroroma, tutaka hichi tutaka hichi, na kusingizia hawana hichi hawana hichi, yeye pia yeye. Hatari sana. Sasa katika kula mali ya mayatima kuna aina mbili. Kuna kula kujua mimi sina mayatima nikala haya mali. Kuna kumtukua yatima akawa si yatima, wewe ukamwombea mali. Mfano hizi orphanage ndio zaitwa nyumba za mayatima, utakuta wametukua watoto pengine miaka 12, 13, 6 kwenda chini, miaka 6 kwenda chini mpaka miaka 13, pengine mpaka miaka 14. Wamewatukua kwa jina la nani? Jamani, ni mko na mimi? Wamewatukua kwa jina la nani? Mayatima. Ukenda ukiwauliza, jamanini, yatima, suala la kwanza, bwana sisi twalea mayatima. Yatima ni nani? Wewe ukawauliza wao, mathalan mimi nikawauliza nyinyi, yatima ni mtu gani? Sikia wengine waogopa mpaka kusema, mpaka sasa hawajui, hawamjui yatima ni nani. Umesikia? Ngoja mzee, yatima ni nani? Ha? Wewe unaye baba yatima? Mmemsikia yeye mwenyewe asema yule ambaye hana baba. Mmemuuliza wewe unaye baba? Asema mimi sina. Ni yatima? Ha, sasa imekuwa yatima ni ambaye hana baba tu. Wengi hapa hawana baba. Abdallah, wewe unaye baba? Yatima wewe? Na wengi twaishi namna hiyo. Twajua tu yatima ni ambaye hana baba. Ndio tushafika hapo, lakini kijana amejibu uzuri. Msemaje? Ni kijana yoyote amefiliwa na baba na haja balighi. Ina maana akishakubalighi huyo hafai tena kuitwa nani? Kwanza wewe umefiliwa na baba, alofiliwa na mama sisi hatuna hukumu naye, hatumzungumzii kabisa alofiliwa na mama. Ni kila alofiliwa, sawa babake ntajiri, sawa babake afaa kuitwa nani? Tuko hapa. Utajiri haumfanyi mtoto asiwe yatima, wala umaskini sio mfanyaye mtoto akawa yatima. Ni kule kufiliwa na baba. Kule miskini hana baba, yatosha kuwa lile kwake yeye ni nini? Tatizo. Ana tatizo la kuwa yeye ni yatima. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoonyesha ubaya wa kutoangalia mayatima kisawasawa, alisema wewe wamjua yule ambaye kwamba hakubali Uislamu? Yaani mtu ambaye kwamba yeye haukubali Uislamu, wamjua ni upi? Mtu ukimuuliza atanena kina Bush hao si ndio? Kina Sharon. Mwenyezi Mungu hayasema kwamba araita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi, huswali yeye, Hufunga yeye, pengine hutoa na darasa Ramadhani na watu wakahudhuria tele, lakini fadhalika alladhi yad'u alyatim, kazi yake yatima hana habari naye. Kwanza yeye mna mayatima pamba na moto. Huyu ndo aivunda dini huyu. Huyu yukadhibu, huikanusha haswa, hakuna dini. Subhanallah. Lakini akakwambia na wewe ambaye kwamba wawashikilia mayatima, ogopa, one mistake itakupeleka motoni, kwa sababu waweza kula mali ya mayatima kwa dhulma, kwa kujua au kwa ujinga, na husamehewi katika ule ujinga, kwa sababu dawa ya ujinga ni nini? Ni kuuliza, na wewe hukuuliza. Na wengi wenye orphanage hawana maadvisor wa kisawasawa walobobea katika masala ya kidini. Utakuta wao wameweka chama cha mayatima. Sijasema ni kila, wengi wao watatukua watoto wadogo, miaka ni hayo mpaka miaka 13, 14, pengine ule miaka 13 mtoto wa kiume aweza kubalighi kuanzia miaka 10, kuna possibility aweza akabalighi. Mtoto wa kike kuanzia miaka 9 kuna possibility, uwezekano kuweza kubalighi. Ni jukumu lako. Watoto walioanza miaka 10 kila siku waulizie, vipi, hujabalighi? Ewe una hamu mimi balighi? Sina hamu wewe ubalighi, naogopa nsikusimamie kama yatima na kumbe wewe si wajua umemsaidia yule. Pengine ni mtoto amefiliwa na baba na mama na haijulikani familia yake. Manake saa nyingine sisi huongeza tena yatima baba kwa mama, si ndio? Ndio, sio? Sisi Waswahili huongezea miskini tena. Mtume alikuwa yatima baba na mama, hakuna yatima wa mama. Hizi ni mbwembwe tu Waswahili huongeza. Alofiliwa na baba peke yake, alofiliwa na baba na mama kwa katika sharia ni yana mkula daku. Watoto wawili, huu mmoja amefiliwa na baba, amefiliwa na babake na mamake, na huu mmoja amefiliwa na baba tu. Sisi tutamsikitikia sana huyu alofiliwa na baba na tutasema miskini huyu yatima baba. Sisi, si ndio? Husikitikiwa zaidi bwana, wewe ndo wewe mwanzo. Kwa nini? Ah, huyu miskini yatima baba na mama. Alofiliwa na baba peke yake na alofiliwa na baba katika sharia ya Kiislamu ni sawa sawa. Hufai kumbagua yatima yatima ambaye ndiye yatima, yani mtu amefiliwa na baba peke yake na mtu amefiliwa na baba na mama, ukasema mwanzo anzeni huyu alofiliwa baba na mama. Kwa lipi? Kwamba na mama ameingia ndani. Mama haengezi max katika uyatima, mama haengezi. Yafaa kuwabagua kwamba huyu amefiliwa na baba lakini nyumbani kwao hawayambo. Manake jamanini, kuna mayatima, twendeni mbele na nyuma. Kuna watu baba zao wako hai, lakini maisha wanaoishi wale watoto hushindwa na wale watoto ambao baba zao wamekufa. Sasa kuna watu, kuna wazee, watoto wamewatia takriban kila mmoja kwenye akaunti yake hakosi 3M. Hakuna familia hizo? Yaani mtoto tu akizaliwa kichafunguliwa akaunti kabisa. Huyu baba ana watoto 9, ye mwenyewe hana akaunti. Huyu uko hai, yule baba alokufa kila mtoto ana zaidi ya 3M. Watoto wake mayatima si mayatima? Sikizeni vizuri. Baba amefariki tajiri, watoto wake wote alokuwa hana 3M. Na nzi yatima, nzi yatima si yatima? Huyu uko hai ana vijana 9, licha watoto wake kuwa wana akaunti, ye mwenyewe walideni mtuzi kardha. Sasa uzuri ni kuangalia hawa mayatima wenye akaunti au kuangalia hawa waliokuwa hai hawana chochote? Mbona hucha kujibu? Mbona nyi hucha kujibu? Kama wewe una akili, samahani, ndio niseme wazi, kama wewe una akili utakwenda kuangalia hawa waliona baba na hawana chochote.
Lakini kama wewe hujui lengo la nini tukahimizwa yatima, utasema lakini hawa yatima, kwani wewe kwani tatizo la uyatima nini? Hule yatima maana akahimizwa ni kwamba ilikuwa hakuna, hana ndia yaweza kupata, hana ndia yoyote, hana alternative. Baba amefariki, bali iliyobakia walioko humnyanyasa. Nakwambia jamani, nimsikitikieni. Lakini leo ukishakuwapangia akaunti yao, ukishakuwapangia nidhamu, ukaweka mawakili kisawasawa, kila mtoto mwisho wa mwezi yaja chake kama kawaida. Kisasa huyu huku, lakini Mtume swalla sallam alizungumza wadhi ulokuweko wakati wake yeye, kwamba ilikuwa hakuna na unyanyasika kama yatima. Sasa hivi yatima hakuna na unyanyasika. Kiwa unazo yatima unazo, kama hana ni kama wendani wake ambao hana. Sasa yeye atatukua hawa mayatima. Mayatima wengine wana senti kwao. Jamani, si kila yatima maskini au kila yatima maskini? Wako mayatima wazazi wao mashallah matajiri. Na ndio jana tukazungumza yatima pia afaa kutoa zaka. Sema yeye mwenyewe yatima, kwani yatima hamiliki? Kuna mababa mabilionia mekufa yeo. Tunene baba ana vijana wawili tu, amekufa una milioni 24. Tufanye hao wawili wanaume, milioni ngapi ngapi hizo? 12 12. Tatoa zaka wewe atoe yatima, lakini milionia. Tutanena yatima milionia, au sio? Tunataka zaka za yatima, yatima, lakini tunataka zaka zake. Lakini atatukuliwa alewe, sawa? Milionia hulewa kwenye nani? Kwenye mayatima. Afaa kula cha mayatima? Afaa. Tatizo liko hapa, mebalighi. Tumemlea kuanzia mdogo sisi hapa, tumemsomesha skuli, mefika standard 7, tumwatishe kwamba si yatima tena? Swala liko hapo. Huyu mtoto si tumemsomesha kuanzia standard 1, tumemsomesha kwa pesa za nani? Jamani, ninataka muwe na mimi, hii dhulma yapitika sana hini. Na pengine wewe unaye mtoto wako kule, ikiwa si haiwezi kuwa ni mtoto wako, yani wewe tukane itakuwa yeye mimi mtoto wangu na yatima, mimi si mwenyewe niko hai. Yani pengine mtoto wa sister yako, mtoto wa brother yako, si ndio? Tutasema mtoto wako, lakini yatima. Amesomeshwa kuanzia standard 1 mpaka standard 7. Sasa endao 8 mebalighi. Skuli ifanye nini? Isimlipie tena, isimlipie kutokamana na kitengo cha suluhisho. Wekeni kitengo cha mayatima na wasokuwa na uwezo, lakini tofautisheni. Lakini cha wasokuwa na uwezo watu hawadoneti, watu mpaka uambie hichi ni cha mayatima, kwa sababu Mtume swalla sallam asema ana wakafilul yatim, ilikuwa yatima halelewi wakati ono. Ndo Mtume akasema atakaye kumlea, ikiwa yatima amepata wa kumlea, huyu ambaye hajapata ukimlea utakosa wewe dhamana hiyo kwa Mtume. Wajua Mtume swalla sallam atalielezea lile tatizo ambalo la sambaa wakati wake. Wakati wa zamani yatima akionekana mkorofi, yani wewe ukimweta yatima kwamba na wewe wajipangia ufe na watoto wako wawe, itikadi iliyokuweko ni kwamba si mimi ndugu yangu amefariki au mimi nimefariki. Sasa ndugu zangu waogopa kutukua watoto wangu kwamba tukiwatukua na mimi takwenda na watoto wangu nao watakuwa ni nani? Ndo Mtume akataka kuibadilisha hii saikolojia kwamba la, musiwe na fikra hiyo, wapigeni makamama. Ilikuwa watu wawaogopa, manake kama yatima ni mtu mkorofi ndani ya nyumba. Tumefahamu hapa? Ingawa sasa mtu huona ni pato ukiwa na yatima, manake kama umepata ATM, kama umeshaweka hii namba ya M-Pesa, paybill number unayo wewe ndani ya nyumba, manake umeonayo bwana na yatima nyumbani, ukiwa na chochote inshallah. Si maksab, yatima si tumo, hatari. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman Innama yakuluna fi butunihim nara. Ukikosea ukatumia sivyo ilivyo, umekula moto. Sasa kuna watu husomeshwa sekondari, bila shaka sijui, maana mimi sikusoma hizo kina sekondari, sijui. Je, huweza kuna watoto wameingia sekondari hawayabalighi? Yawezekana? Si aghlabu, si rahisi. Haya, ikiwa si rahisi, mbona kuna watu sekondari husomeshwa mayatima? Basi bado hatwende. Kuna wengine wako college na wao nani? Na ndevu kama mimi, ukimuuliza labda akwambie malaika, bado ndevu. Sasa wale yote zile pesa zitokao ni halali kama mayatima? Kwa sababu huyu taarifa ya yatima haitabikiani na yeye, na wewe wamlisha, wewe wamfanyia kheri, wewe wamfanyia msaada, lakini wamfanyia msaada kwa cha haramu. Ni kama mtu amekwenda kujepa maji, we mbona ubiba maji? Anaenda kuswali. Au mepita mahala mtu ameanika nguo, amevuta kitambi cha watu mbio. Ni we mambo gani? Kule nyumbani hatuna kitambi cha kuswalia. Sasa wajepa nguo kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Sasa huyu miskini yuwafanya kheri, lakini kheri yenyewe yuwadhulumu katika kule yuwatumia mali ya watu katika kusaidia. Haifai, haifai. Ashabalighi hafai tena kusimamiwa kwa lolote, watakuwa yuwasoma sekondari au college, hata tahfidhi alqurani haifai kumlipia, ingawa hakuna yatima hoyo, nadira. Utasikia kweli yatima usomeshwa huko sekondari, lakini hasomeshwi maahad, na tasomeshwa skuli, madrasa. Nadira kupata watu wa sponsors jana wa kusoma dini. Atakuletea manufaa gani kisha ukimsomesha dini? Takuwa shekhe tu msikitini. Huyu wewe kila rakaa anaoswalisha watu na wewe thawabu utapata. Mi kuna mzee simsahau, na yeye hanijui na humtaya, simtaji sana, lakini humtaja sana kwenye dua zangu, na hanijui. Aitwa Sheikh Muhammad Saleh Bawazir, alinisponsor mimi kwenda kusoma. Yeye hanijui, yeye hanijui, lao tukapambana hapa hanijui, lakini alinisponsor. Inshallah Mungu anipe ikhlasi, niwe nifanyao nafanya kwa ikhlasi. Fikiria na yeye ana thawabu ngapi? Alifanya khairi. Lakini nadira kupata watu wako tayari kwenda kusponsor watu kwenda kusoma dini, ni nadira. Maana na twajua hakuna wasomao dini ila vijana waki. Mbona mtaki kujibu? Hakuna wasomao dini ila vijana zaki maskini. Ingawa sisi maskini sisi hapa tuko msikitini, lakini ukimuuliza wewe unaye kijana chako uko wasomea dini, hakuna. Lakini ni maisha mimi nimeishi nayo, nimekulia nayo, nimesoma na wendani wangu. Kila wenye senti walikitwa hata ndiani ule pelekwa Kabarak, sijui imepelekwa Alliance, sijui imepelekwa wenye senti hushopoka shopoka tu kwenye dini. Tukabakia sisi wenye ndaa, hatuna senti, tukakana na madrasa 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 madrasa, alhamdulillah. Na ndio mimi nikanena, wengi miskini wamesoma skuli lakini hawana mpangilio wote, na wamesoma sawa sawa, lakini hawana influence. Lakini nietea mmoja alosoma dini ahitaji influence. Amesoma sio adai kuwa amesoma kisawasawa, ahitaji influence. Hizo influence humwendea yeye, hizo influence humwendea yeye. Hawa wetu wamesoma miskini, lakini mbia watu kazi upeana kwa kujuana, kwa majina, kwa leta hedi sijui nini. Lakini dini, kwa sababu wewe ukiwa umesoma dini wataka kumtumikia nani? Khalas, Mungu haangalii wewe watoka kwenye familia gani. Mungu angalia moyo wako, ikhlasi yako. Ukiwa ni mkweli, Mungu akwambia ete CV yako kwisha tayari. Wewe bora Kwa Mwenyezi Mungu kitu kitakanacho hakitakiwi watoka kwa kina nani wala familia gani, yatakiwa wewe moyo wako ni mkweli katika kutaka kumtumikia kweli Mungu, basi ukiwa mkweli atakubali. Sasa jamanini, tutahadharini. Hivi sasa Ramadhani kuna familia yalishwa, ilikuwa na mayatima, yatima amebalighi bado yeye alishwa kwa jina, usipokee. Itakuja Idi, wataletewa nguo yatima, ana yatima wa kike na wa kiume, lao wakiozeshwa huzalishana. Hao mayatima bado usipokee. Akishabalighi mwanao hafai kupewa kwa jina la nani? Yatima. Wewe ulionao usiwapokelee kwa jina la yatima, na wewe ulionaye usimpokelee. Manake kama wewe ni nyumbani tu mtu amekuletea fulani, nasikia yatima huko, mwambie ashabalighi, si yatima tena. Masala huna uweza, atakupa basi tukua nampa kama maskini, sawa. Lakini kwamba hichi kimetoka kwa jina la nani? Yatima peke yake. Hakikisha mwanzo wako ni yatima, ulonao ni mayatima. Ikiwa ni mayatima pokea, ikiwa si mayatima ujue wadhulumu. Na mwenye kudhulumu yatima fasayaslauna wasayaslauna sa'ira. Kitu kingine, aklu amwali nasi bilbatil, kula mali ya watu kwa batil. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii alituambia uzuri, wala taakulu amwalakum bainakum, msile mali yenu. Yani mali ya mwenzako hisabu ni mali. Katika kula mali ya watu kwa batili moja ni hini: wewe umenikodisha mimi kufanya kazi, sawa? Kazi ni nahitajiwa niingie saa ngapi? Saa 2. Nitoke saa ngapi? Saa ngapi? Saa 10. Mimi naingia saa ngapi? Saa 3, 2:30. Ndio agreement tulokubaliana. Mimi natoka saa ngapi? 10 kasorobo. Ndio tulivyokubaliana. Moja hilo. Wewe umeletwa hapa ufanye kazi gani? Kazi fulani. Mimi nikiingia kule nitaingia niangalie result jana, amefunga amefungwa, news niangalie news, fulani amenena nini, fulani amesema nini, fulani angalau hata siangalie, sisomi Qur'ani. Ngao kanena hata kama nimeudhulumu ule wakati, ile Qur'ani itakwenda kukava ngaa, si ndio? Utakwenda kusoma haya magazeti ya urongo. Fulani amenena nini, fulani amefanya nini, fulani amefanya nini, fulani amefanya nini. Wewe umeitwa pale kazini kuangalia news. Je, huoni wewe wala mali ya watu kwa dhulma? Sisi hatuhesabu. Sisi tu wale wafanyikazi sema, wallahi bosi wetu ataingia motoni tena kwa zito zito. Kwa nini? Atudhulumu sana. Wewe uko kuketi kumsengenya, wewe kwani uletwa hapa utie story? Lakini sisi hatuhesabu zile time tunazozipitisha pitisha, hatuzihesabu kwamba tukigawanya yale masaa na ile kazi tuliopewa na ule mshahara tuliopewa, ilikuwa tunataka mwambie bosi akikulipa 10,000 mwambie shilingi 25 zako nzani, kuna time ulipoteza. La, hatuitii sabuni, lakini ni imo hisabuni haimo? Hamupataki hapo yo. Hakuna ha? Jamanini, tukikubaliana unifanyie kitu kwa muda, hakikisha ule muda ima maliza uwe sasa huna kazi. Maliza uwe fanya ile kazi, nitamalizia baadaye. Ukipindwa na tumbo, ukipindwa na mshipa, ukishikwa na headache, kisha umwambie boss, sikuwahi kumaliza. Kwa nini? Ghafla kitwa. Lakini boss, kazi nimemaliza na nasikia headache. Hata ule boss atakwambia madamu umemaliza. Kwani wewe umeitwa hapa umalize kazi au umeitwa hapa lengo la kuwekewa ule wakati ni kwamba kuna kazi fulani yatakiwa Uifanye kwa huo wakati. Kwa hiyo hii ni moja katika kula mali ya watu kwa dhulma. Kadhalika kutolipa deni kwa time ambayo kwamba mumeagana na wewe waweza kuilipa ile deni. Ama masala umeshindwa, na hapa nataka niwafahamishe kitu kimoja. Deni si lazima kumkopesha mtu. Kumkopesha mtu ni khiari yako mwenyewe. Na ajabu ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Amekuya mtu amekuomba sadaka shilingi 100, ukampa, utapata thawabu ngapi? 100. Al-asharatu alhasanatu bi'ashri, 100 utalipwa ngapi? 1000. Umempa sadaka shilingi 100, umepata thawabu ngapi? 1000. Amekuja mtu akakukopesha shilingi 100, ukamkopesha, kule ni si 1 kwa 10, huku ni 1 kwa 8. Ya kukopesha walipwa 1, na ule ulomkopesha maana yake atafanya nini? Ataniregeshea mwenyewe. Ule ulomkopesha, maana kukopesha ni kwamba mimi nakupa kisha ufanye nini? Unregeshe. Lakini wewe umempa akuregeshe, thawabu yake ni nyingi kuliko ule uliompa nenda hii yako. Kwa nini? Kwa sababu ule utiriri wa kulipana, kwamba wewe umenipa, ni umenipa mwenyewe kwa khiari, kwa mkono wako, subiri utakuwa kuzifuata kwa miguu. Pili ni kwamba ule anayekuja ilikuwa haya ni yalikuwa, sasa hakuna tena. Zamani mtu mpaka akija kukopesha aweza akaswali istikhara mara 10, maanake huona haya. Leo imekuwa mtu ifakhirisha swa do, nachukua loni kule, nachukua loni. Kwa hiyo maana kuna akina namechukua loni, kwa hiyo kile kizungu si utupumbaza tukaona hatukufanya lolote. Kwa hiyo ile saa nyingine neno le neno ikiwa hukulifasiri maanake ni mtu kunena mimi nimekopesha mahala fulani, nimekopesha mahala, lakini akinena nimekopesha ni neno kubwa, lakini nachukua kuna vijiloni loni vintolewa tolewa, mimi nachukua huku, nachukua huku, nachukua, naona viloni viloni, angalia, alhamdulillah niko. Sasa yeye huona amechukua viloni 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 viloni, ile viloni viloni yeye huona kama amechukua shilingi shilingi shilingi, kumbe ni mkopo mkopo mkopo, amekopesha amekopesha, mtu ya madeni. Ulikuwa hupati zamani. Ulizeni wazee wetu wale wakubwa zetu na wazee wao, mtu hadaiwa na zaidi ya watu watatu, haupati. Akiwa atamdai ni mtu tena. Ukisikia alikopesha kwa nini, utajua miskini. Ima miskini ni hii idi yaja kuwakopesha ya watoto awanunulie nguo zaidi. Maana usisikie bwana, wenye watoto ukitaka kuwajua dhiki yao, ngoja ingie Ramadhani ufikiria tu miskini, idi yaja, kazi hakuna, corona hini, vijana. Maana kijana hataki kuyua, kijana yeye hana hamu ya Ramadhani, sherehe yote ya Ramadhani haitakanie, na idi hataki lingine, hatakani nguo mpya basi, taka nguo mpya. Sasa miskini pengine ule mzazi ukimkuta deni kubwa, alikopesha nguo za watoto zaidi. Lakini leo hebu tuulizane, serikali zadaiwa hawa wananchi? Tuko hizo serikali, sisi kwetu alhamdulillah maisha mazuri. Sasa ikawa yule mwenye deni umeambiwa wewe kumkopesha mtu ni khiari yako, si lazima hata mtu akakulilia na shida ni hivi ni hivi, mimi sikopeshi, utapata madhambi? Hupati hata moja. Sitaki kukopesha, khalas, nimetiwa choo cha kike mara nyingi, sasa usinitie choo kingine basi. Tuko umekopesha, umefanya nini? Umekopesha. Sasa nini hukumu yake? Umekopesha, ule mlomkopesha mumekubaliana muda maalumu, mimi nitakulipa kabla haijesha Ramadhani, tarehe 2 mwezi Mei, ndio Mei tarehe 2 utaipata. Ikifika Mei tarehe 2, je, wafaa kunipeleka polisi? La, haifai kisharia kumfunga mtu kwa deni. Deni mambo mawili, anao uwezo wa kukulipa hakulipi, umeruhusiwa kisharia. Akivua ziatu msikitini nenda nazo. Naam, naam, wewe ni dai mimi na mimi ninao uwezo wa kukulipa, sikulipi. Ukiona hichi kijibao mmevua mmekibandika hapa, toka nacho, uza. Ulikuwa unadai shilingi ngapi? 10,000. Kibao mezanya begani 500, bado ngapi? Tisia kidogo kidogo. Usinipokonye tu kofia ndiani pwa, lakini mmeivua kofia mmeiweka mahala, tunda nenda nayo. Umeona mmeweka pikipiki yangu, tukua uza, ndegeshea changu, manake naam. Ajue asijue, wewe si utatukua Honda yangu nenda kaizanye, kisha naambia ustadh, kuna hizi 75,000 za nne, ile Honda yako mmezuzanyia. Mmezanya nkakata changu. Amezanya. Ikiwa mimi naweza kutembea, sio mtu tembea na magongo, mtu kule magongo umuuze, umzanyie, pale kama kwenda kumkata mtu miguu. Lakini kile kitu ambacho kwamba aweza kustakili bila kile kitu, ukikipata mwambie ustadh, hebu niangalie saa yako, hebu nijaribu. Akikupa mwambie ustadh, tumekatiana deni. Sharia imekuruhusu. Lakini kumfunga mtu kwa deni haifai. Pili, anayedaiwa ikifika Mei Aprili, kuna mawili: anao uwezo hajalipa tu dhambi, hana uwezo hana dhambi. Tuko sasa, usiwe na haja wewe, Mungu utakupa la kupa. Automatical. Wajua wewe kuna saa nyingine ni kazi ya bure tu, mwambie Mungu na wewe atakupa la kukupa. Mungu tayari ashaweka, ana uwezo hana. Kwa nini hakulipi? Jeuri tu. Khalas, Mungu humpa la kumpa. Kuna mabaya zaidi kama madhambi? Jamani, hakuna kitu kibaya kama dhambi. So, kwa hiyo huna haja kumwapiza. Na ikiwa alikuwa hana uwezo, umemwapiza wewe umemdhulumu. Wajua ukimwapiza mtu mawili, ima astahiki, huna makosa wewe. Ima hastahiki, yale maapizo hurudi kwa nani? Kwako wewe. Na ndio ukaona mtu mimi sikumbuki kufanya baya. Pengine kweli hujafanya baya, lakini umemwapiza mtu baya na hastahiki kuapizwa. Na ile dua imetoka time ambayo ni nzuri, ile dua imekwenda. Wajua ile dua huja mpaka kwangu, kaangalia kama wale mbu. Umeona wale mbu? Utamsikia mtu kwambia mimi hata sisikii mbu. Sikuwa husikii. Wale mbu ule mbu mpaka anapodamu huja akaipima, akaichunguza ina corona haina. Akikuta sawa ndo pale hunwa. Pale ukisikia mbu ameshakunwa, ameshashiba. Sasa akidunga tu akikuta hii damu haiko sawa, hukuata. Ndo ile dua. Ile dua ukisukumiwa huja ikakuangalia, ikakuzunguka huku, ikaja upande huu. Ikikuta sio, sasa yarudi nyuma kwako sasa. Tena yaja kwa kasi. Sasa ndo pale ikakudangamaniza wewe mwenyewe, kisha ukasema sijui ninapata hasad, sijui ninapata dua za kuwapiza piza watu wendani wako wewe. Wengine haiwastahiki ile dua, na ile dua wajua dua haitakiwi ipotee bure bure. Si ushaitoa? Haya, Mwenyezi Mungu iamrisha ile dua, nenda panapostahiki. Ikiwa pale panapostahiki, pale palipoapizwa imekuja, haiwezi kuingia. Kila kiangalia, kwa nini mimi nimharibie maisha yake? Kwa nini? Kwa kosa gani? Basi rudi kwa ule ule muharibie. Wengi wallahi wamejimaliza kwa ndimi zao wao wenyewe. Wengi ndimi zao wao wenyewe wamejimaliza. Sasa ule ulomkopesha, kabla hujamkopesha, kubali mawili: akulipe on the time, yani akulipe kwa wakati ule ule, au stahimili mpaka atakapokukulipa. Hakukulipa wewe elewa kitu kimoya, kila kichelewa wewe hufutiwa madhambi na yeye hupata. Kila kichelewa wewe andikiwa sadaka. Umempa shilingi ngapi? Umemkopesha shilingi ngapi? 100,000.
Kila akichelewa kukulipa wewe uandikiwa umetoa sadaka 100,000. Umempa na huyampa mtu, lakini kuwa una deni kwa mtu waandikiwa thawabu ya sadaka 100,000. Lakini wakati gani utaandikiwa? Wakati ukiwa wamsubiri, sio bosi, waona si binadamu, hata unyama si unyama tena, ono mambo gani unifanyia? Wewe ukuweza kustahimili, umejikosesha thawabu. Maana kuna watu miskini senti hawapati na thawabu, lakini kuna watu wajua huyu huyu atanimalizia soli ziatwa, fadhali, maanake na credit wamaliza kila siku, na pangine hukutia na madhambini fulani, ule mtu fulani ukisimwone yao na hutoona madarasa, basi mmemkopesha senti zangu mpaka yeo hayanilipa. Shekhe gani ule? Wewe senti huyazipata na madhambi kwa juu. Tuko naam. Na juzi tulizungumzia moja katika iliambiwa katika kudhulumu walipaji watu mishahara. Mumeagana utawalipa watu tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 5. Wewe mpaka tarehe 6 huyamlipa, madhambi kwako. Na haya hufanyika sana. Na miskini wewe utamcheleweshea yeye, yeye uketi kwenye nyumba ya kukodisha, mwenye nyumba ataka nini? Senti. Na ukichelewa juu lake nini? Penalty. Na wewe utasamehewa, jua mambo ya benki, andakwambia tarehe kwanza ya mwezi ujao. Wewe ungekubali ufanyiwe namna hiyo? Wallahi wengi na swala zao wataenda kuchomwa hapo. Na swala zao. Jamanini, dini si kuswali tu. Hii yaitwa al-ibada ash-sha'airia, swala, saumu, hizi ni ibada sha'airia, lakini dini ni al-ibada at-taamulia. Vipi unaamiliana na watu? Hapa ndipo penye hisabu nyingi zinakuja hapo. Wajua ukikosea kwa Mungu, Mungu karimu, lakini ukikosea kwa mja ndipo pahatari. Na wengi wallahi, wengi hawataki kujali, hawataki kupatazama hapa, hawataki kupaona hapa. Yeye ifanyia bwana, protocol zetu ni hizo, wataka fanya kazi, utaki. Tulikubaliana, lakini mwisho ni tarehe ngapi? Kwa nini? Na haitokei by mistake kwamba mwezi mmoja utakuta ndo sasa imeshaondoka ile tarehe 5, na imeondoka kwako wewe na wafanyikazi wako, lakini wale wafanyikazi kwa nyumba wanazokaa tarehe 5 haija, imekuwa miskini kila siku ile ikifika tarehe 5 huingia kule kwenye nyumba na kutetema. Nini? Mwenye nyumba humsubiri, humuona ni mrongo, kumbe ni wewe wamnyanyasa, ni wewe wamnyanyasa. Na wale ambao kwamba wao ni wasimamiaji kwa wale wafanyikazi, zingine waweza kuwa si wewe walipao, lakini tulimuita nani yule? Payroll, payroll yule anayolipa watu, keshia, atumpe keshia. Wewe si wewe, wewe wapokea kwa bosi, lakini wewe jua agreement ya wafanyikazi na bosi ni tarehe ngapi? Ni juu yako kumwambia bosi kila maadamu umelikubali lile bosi, lakini umekubaliana na watu tarehe 5, ujue wa wadhulumu, ujue sasa wewe wape watakiani. Mwambie la, mimi sitaki kuingia kwenye dhulma, manake wanitia na mimi kwenye dhulma, kwa sababu wale hawatambui kwamba anayechelewesha nani? Ni wewe. Wao huona ni nani anayechelewesha? Ni mimi, kwa sababu mimi ndo niwalipao. Wa ila dhambi na wewe pia umo washirikiana nao. Naam. Deni jamanini ni kitu kibaya. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, jamanini, deni ni kitu kibaya. Sikiliza, alikuja sahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni amali gani bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea imanun billah, jihadun fi sabilillah, akamuelezea zile amali bora. Ule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, araaita in kutiltu fi sabilillah, nipe habari, nikiuliwa mimi katika vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tukafiru anni khatayaya, kule kufa kwenye jihadi itanifutia dhambi zangu zote?
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am in kutilta fi sabilillah wa anta sabirun muhtasibun muqbilun ghaira mudbir. Naam, ukifa kwenye jihadi, dhambi zote zitakwenda na mai, maadamu umepigana hali ya kuwa muhtasiban, wataka thawabu tu kwa Mola wako, si kwa ajili ya watu wakutaje, si kwa ajili ya sifa, si kwa ajili ya kitu chochote, ni kwa ajili upate radhi za Mwenyezi Mungu. Yule bwana akasema, mashallah, kumbe jihadi yafanya kazi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akamwambia, hey, alipokuwa yuondoka, kaifa kulta, umeniuliza nini yani wewe? Akamwambia, nimekuuliza, je, mimi nikipigana jihadi nikafa katika jihadi itanifutia mimi madhambi yangu yote? Akamwambia, naam, illa daina fa inna Jibrila qala li anifa. Jibril amekuja akanambia, Muhammad, mwambie wazi wazi huyo ayue asione makosa yake yote mpaka deni, deni halimo. Hata jihadi haifuti deni. Ule alokufa kwenye jihadi zita za Badri na za Uhud, mimi na wewe hatuisi tutakufa wapi? Hawe uliokufa Leta House, umekufa kwenye jihadi fi sabilillahi, deni dhambi zote zaweza kufutwa ila dhambi ya nini? Deni haifutwi na dhambi za, haifutwi na jihadi. Je, itafutwa? He. Jamani, ni deni hatari. Na ndio ukaona Mtume swalla sallam ajua kwamba maiti akiswaliwa na yeye atafutiwa madhambi, lakini maiti ule ule akiwa na deni bado dhambi hazitofutiwa hata akaswaliwa na yeye. Yaani mimi nimswalie? Subhanallah. Sijui mmenifahamu hapa. Maiti nikimswalia mimi, hii swala yangu huwa ni yamshufaia akafutiwa dhambi, lakini ikiwa na deni hata hii swala yangu haimshufaii, faida gani mimi nimswalie? Tuko na kuna watu kuandia wakitukua deni wao kwambia, tukua nayo ukipata utalipa, usipopata. Kwandia atukue nia yake si nzuri, maanake utamsikia huku ana deni, huku ana deni, yani yeye hubadilisha, hufungua huku mfereji, wakiona huku wamefungiwa akaenda kufungua kwingine, akiona huku wamefungiwa akaenda kufungua kwingine, namna hiyo. Hey, ndugu yangu hapa Mombasa, sikiza hichi kiswa, si mbali. Hapa Mombasa kuna mwanamke alikifanya biashara, mwanamke mwanamume, yani kulikuwa kuna mtu akifanya biashara na biashara yake ni hayo, tatukua mali kwa huyu, tatukua mali kwa huyu, tatukua mali kwa huyu, tatukua mali kwa huyu, huyu akimwambia nilipe, mwana enda kumlipa huyu, huyu yani amekuwa huwa peka huyu huyu hivi namna hiyo. Sisi unena ghafla ghafla bimvua akafanya nini? Manake watu wamezoea mpaka uingie ICU kidogo kidogo, mwanzo ante general ward, wepekwe tena mahali matu ndo ule amekufa kwa kuaga, lakini ule ghafla bimvua pa mbia ghafla bimvu umekufa, hata alikuwa bado zake hakuwahi kuelezea nani anidai. Mwenyezi Mungu tu, sijui alikuwa kwa na muamala gani na Mola wake, ni kuwa ni mkweli. Rafiki yake akamuota, rafiki yake tu chanda na pete, na akamuelezea kila kitu. Bwana, mimi nadaiwa, sina raha huku kaburini, fulani anidai, fulani anidai, fulani. Akamuelezea haya matokeo, si watu wote, fulani fulani fulani. Nafikiri kubwa lilofanya hili ni ile nia yake, alikuwa nia yake, hamu yake afanye, iwafanya bidii kufanya nini? Mwenyezi Mungu akamsahilishia. Sasa fikiria, huyu aloota akawaendea wale watu wote, hakuota. Sasa ingekwenda kupambana na zinganga angeziweza? Yeye hizo ni siku kidogo tu, kufa tu siku kama wiki tu, ule amemuota, mbona we hali namna hiyo, umeshazeeka haraka namna hiyo, mara moja we umekufa nkijana. Mwambie niate madeni yamenisusumua nye, sina raha huku, hula dharubu huku, huteswa kweli kweli huku. Wadaiwa na nani? Fulani anidai tena akamtaia, fulani anidai 36,000, fulani anidai kadhaa. Maana yule akaenda akamwambia, kwani alikwambia? Akamwambia nimemuota. Na Mungu akajalia kati ya imani kwa wale. Ah, umemuota kweli hiyo hesabu mimi mmemsamehe.
Mmemsamehe, mmemsamehe. Lakini na wewe si haba amepata watu wengine watakwambia takwenda kupambana naye, ngojea na hamu naye tena, namtaka kweli kweli. Subhanallah. Na mimi nimewaambia hatari, maiti hapendi mtu amdaiyo. Yani maiti kuna kudaiwa, kuna na yeye kudai. Yani mimi nikifa kuna watu wanidai mimi, kuna na mimi nawadai. Wale mimi ninaowadai huwa naomba ya Rabbi wasilipe, ya Rabbi wasilipe, ya Rabbi. Kwa nini? Kwa sababu wasipolipa kesho kiyama watanifanya nini? Watanilipa. Na wakilipa sitozipata mimi, watazipata nani? Mawarithi. Mimi nitakula kwangu, niliwakopesha mimi, walolipwa. Maiti hakuna kitu akitamanicho kwamba akikudai usilipe, mpaka mwende ukapambane wewe na yeye. Lakini sasa na yeye huku upande wa pili akidaiwa yeye saa zote, ya Rabbi Mungu ajalie alipe, ya Rabbi Mungu ajalie wanilipie watoto wangu. Watoto waambia baba, siku zako zimekwisha, sasa tuatie wenyewe, sasa tuzilie. Kwa hiyo deni hatari sana. Bado tunao aina za dhulma. Hii hapa ndio mahala pazito sana, na tumekabiliwa na tukio kubwa la vita vya Badri. Hili ni tukio muhimu, lina masomo muhimu. Nafikiri hiyo mwezi 11 Jumamosi, Jumapili 12, 13, 14, itakuwa Jumanne na Jumatano tutazungumzia tukio la Badri. Jumanne na Jumatano inshallah tutalieleza, sio leo ulionalo kwenye kaseti watu kupambana zita umekata. Kwa nini wakapigana na namna gani mtume ni hodari kwa mambo, namna gani kiongozi atakiwa pale, ndio utapata uongozi atakiwa uwe vipi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Naam, kama kuna swala bismillah.